De la jeunesse de Baraka, organisée le samedi 15 octobre 2022 dans la salle de réunion Mamat. L'an 2022, la deuxième semaine du mois d'octobre, en ce 15e jour, s'est tenue une assemblée extraordinaire dans la ville de Baraka des représentants des organisations, mouvements et associations des jeunes membres du Conseil urbain dans la salle de réunion Mamat, suite à la crise qui s'observe au sein du comité. Après échange et délibération, l'Assemblée générale, organe autonome et suprême, s'est décidé ce qui suit. 1. Ne point reconnaître aucune division au sein du comité du Conseil urbain et appelle ses membres à l'union et à l'amour pour la lutte des intérêts de la jeunesse de Baraka au détriment des intérêts individuels à caractère politique. 2. La convocation urgente de tous les membres du comité urbain de la ville de Baraka dans une assemblée générale extraordinaire qui se tiendra à date du 29 octobre 2022 à 3 heures juste. 3. Mettre en garde toute la jeunesse en général, et en particulier toute personne animée de mauvaise foi et intention pour déstabiliser le climat de paix au sein de la jeunesse de la ville de Baraka. Les signataires sur copie en annexe.
Wow. Comme président wa CIG, Conseil urbain ya jeunesse ya ville de Baraka, umeconvoqué assemblée générale extraordinaire. Raia na bajene ya Baraka ba comprendre nini par rapport ya
Assemblée générale extraordinaire yenye ilikuwa convoquée leo ilikuwa sur demande ya ma association, ma groupe de jeunes na ma organisation de jeunes ba membre ya CG mvile ya Baraka. Ilikuwa baada ya kukuya kukuta hali ya sitofahamu, crise au sein ya comité yetu ya conseil urbain ya jeunesse. Vijana walikuwa wanaona kama wengine kwenye mitandaoni kunatoka vibarua, bafulani banaandika, bafulani banashutumu hapa. Alors jeunesse ikapenda ijue kuko nini, bakani influence kuitisha kikao cha dharura, assemblée générale, na ndio ambao tulifanya. Donc ilikuwa kuja kujibu kwa malalamiko ya maorganisation za jeunesse ambayo zitupatia mandat, na ndio kwa maana leo tulikutanana katika ukumbi huo wa vikao.
Comme président wa jeunesse, uliona attitude gani ambayo wajene walikuwa nayo na walichukua kwa leo?
No, attitude ya jeunesse leo ni ile ile ya kama zamani, ni jeunesse ambayo inajua nini wako wanafanya na nini ambacho wako ndani. Donc ni jeunesse ya Baraka leo iko très difficile wewe kuimanipuler parce que iko nafuata de très près situation yote yenye iko nafanyika Baraka. Hakuna mtu mwenye anaweza kia na idéologie fulani tu na haiwezi juu kama ni wasomi wanasoma, kama ni kutembea wameshawahi kutembea. Et donc ni attitude yenye iliniridhisha na kuendelea kunipatia shauku ya kuwatumikia zaidi selon gisi mandat ambao walinipatia. Japokuwa kuko ule mamizozo hawezi kosa ndani ya vikundi, tunajua kuna watu ambao wamejiandaa hawalali usiku na mchana kwa ajili ya kupiganisha structure yetu ambayo ilijiangaje kwa kuja kusaidia vijana, kuwapatia kipaumbele na kuwaappuyer, kuwaaccompagner initiative zao, lakini kuna wengine ambao wanaona vitu kwa giza ambao wanatupiganisha kila leo kila leo, na hadi wamefaulu kupata kikundi fulani cha kamati yetu na kuibeba mu mambo ambayo haitasaidia. Lakini kwa leo nimefurahi attitude ya maorganisation za bajeunes ambayo ilionyesha kwamba wao ndo wako na qualité, wako na compétence ya kufanya kila kitu juu ya structure yabo. Ni saizi ni yabo, donc hakuna ingine kitu wala mtu mwingine anaweza pia kukamata décision tofauti na ile assemblée générale.
Message yako kwa
Unasema kuwa labda kuna mzozo ndani ya kundi hili la kamati la vijana. Hasa ni kipi kinaweza kuwa ndio chanzo cha mzozo huyu ili watu waelewe zaidi?
Hata mimi pia nimeshindwa kujua, lakini kuna kile ambacho kinachoonekana na kisichoonekana. Et il y a des dits dans les non-dits. Donc kitu ambacho naweza kusema kwamba nimeshutumiwa na wamoja kati ya viongozi kati ya kamati yangu, Patient, unaenda kama voyage au kufanya restitution, una politiser conseil ya jeunesse, una kamata ma décision we peke, unajiapproprier administration. Donc mashtaki ni mingi, na wakati tuliwahi kutengeneza mengi ambayo ilikuwa ndani, tena chanzo ambacho kimekuja kuzusha ni Barua ambayo chef de service wa jeunesse amekuja kuniandikia kufanya suspension kwangu mimi, mtu ambaye siko mfanya, siko mtu, siko agent de l'etat. Chef de service wa jeunesse ana suspendre président wa conseil urbain ya jeunesse bila kujiréférer hata ku texte moya, mais sababu alikuwa mwa ile kikundi yenye iko disons manipulé, anaamua mwa ile façon. Mais aujourd'hui nafurahi sana attitude ya assemblée générale en tant que président wa ile assemblée, nafurahi na ni kitu ambacho kinanipa nguvu zaidi sana.
Ujumbe wako par rapport ya bali bajeunes ambao wanataka kuonesha kukuwa manipulé.
Ujumbe wangu ni kusema kwamba tuko na mandat ya jeunesse, tuko na mandat ya jeunesse, fasi yao haiko kule kwa opposition, fasi yao haiko kule. Tuko na devoir, tuko na compte ambayo tutarendre ku jeunesse après mandat yetu. Tusipoteze muda wetu wote kwa kukokotana kwa vitu vya ovyo ovyo ambavyo visaidie, tukuje tutumike kwa pamoja, sababu l'unité fait la force. Tukikuwa tuko dispersé ma agissement, tutakionekana kwamba tulipoteza miaka yetu 3 juu ya kukokotana burebure, alors que jeunesse yetu inaendelea kusouffrir. Donc bakuje tutie effort fasi moya, kama kuko tatizo ndani yetu tuzirésoudre à l'interne na tuone hii jeunesse ambayo ilitupatia responsabilité kubwa.
Tunashukuru.
Asante.